Mzee wa Utopolo, hongereni kwa kufuzu hatua ya makundi.
Yes, na mimi ningeshangaa bwana Ngwale rafiki yangu wa damu kabisa usingeshindwa kunipongeza kaka. Maana mechi yenyewe wazungu wanapenda kuita the hard way, njia ngumu, lakini yenye vigingi, lakini tumepita humo. Bonge la mechi lilopigwa humo ndani humo. Kwa sababu ili mechi ukilitazama kiundani undani kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Ila ukienda ukiangalia kama mimi unavyoniona mimi, hii mechi ilikuwa na ukinyemba ndani yake. Na walikuwa wametutupia ukinyemba mtoto wa Mudi, alitaka tutolewe, lakini tu ameshindwa na melegea. Nani watoto wa Mudi? Yaani hawa watoto wana roho mbaya. Yaani katika watu wenye roho mbaya katika taifa hili. Jana mimi nimepita hapa na kibaskeli kwa naenda zangu hivi. Nimewakuta hapa na buruza roba la chumvi anapeleka ndani huko. Nikasema naenda kupika na vyakula humo ndani. Watoto hao wenye nguo nyekundu, watoto wa Mudi hao. Lakini tuwaambie watoto wa Mudi, anaposhadadia hao nane wali makamba wavua kambale hawa. Lakini mwambieni mwezi wa 12 ujue sio mbali ujue. Hata kembeba nani sasa? Haya, huyo nani mvua makambale yuko wapi mpaka sasa hivi? Huyo mchizi vunga ambaye alikuwa amekijiunga kifurushi cha wiki moja huyo. Haya, leo uko ndani hajapiga shoot on target hata moja. Na mimi nikamwambia naam, uchizi mwisho nani huko? Uchizi mwisho Malawi, ukija Tanzania wewe na adabu. Huku kuna watu waliokuwa na akili zao timamu kaka. Apige shoot on target anaitolea wapi kwanza? Kakutana na watu leo man to man. Kwa hiyo hilo unaambiwa gusa hilo mpira ulikuwa aupatie wapi kwanza? Sasa Pacome alikuwa anajifanya Pacome, Pacome wa ukweli ukweli ndio yale pale. Unajua goli la Pacome la leo linaitwaje? Acrobatic. Unajua acrobatic wewe? Acrobatic. Wewe unajua acrobatic wewe? Wewe ile goli la Pacome unajua linaitwaje? Linaitwa acrobatic. Acrobatic. Sasa ukitaka ujue maana acrobatic, ni lazima uende Cuba ukasome. Lazima uende ukasome Cuba. Kwa hiyo tuambie kila aliokuwa anatakia mabaya Yanga akashindwa na kalegea. Sasa tunarudi group stage. Wazungu wanapenda group stage. Kwa Kiswahili wanakuambia hatua makundi. Maana group stage watoto wa muda hawezi kuelewa. Ila kwa Kiswahili group stage maana yake ni kwamba hatua makundi. Kwa hiyo tunaenda kungokoa tatu pointi tatu tatu na kwenye ligi tunadondosha tunaondoka tatu tatu. Sasa kwenye msafara unaona kuna vimamba mamba. Sasa mtoto yule Azam mfunga madishi jana kajiokotea mapopo akapiga saba kule. Sasa tumwambie na yeye mwenyewe tunashukuru kaingia kwenye kundi la wanaume. Sasa tukutane kwenye hatua hii ya hatua makundi. Tutaona nani atafika robo. Mtoto wa Mudi tunaona anapiga kelele na vigoli vyake vile vitatu kule. Bana mpira miguu na mambo ya kikatili. Unaweza ukashangaa nilopigwa moja leo naambia nimeshinda mbili, nimempa kibodaboda humo. Lakini unaweza ukashangaa kesho mtoto wa Mudi anajisifia vigoli vitatu vile. Unaweza ukashangaa kaja kapewa meza humo ndani humo kesha. Meza na miguu mingapi? Unaweza ukashangaa kesho kaja kapewa meza na miguu minne humo. Mtoto wa Mudi utasikia anaenda kupanda vimbinyiko, ndo unakwenda kwenye kauli ya wahenga anakuambia ukishangaa ya Musa utaona Firauni. Alopigwa moja kule leo jana kafaulu. Aloshinda tatu leo wamemgudulia ambaye anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi. Kwa hiyo mtoto wa Mudi asijishaurishe. Bwana mtoto wa Mudi, wale watoto wana roho mbaya walitaka tutolewe, wameshindwa na waelegee. Bwana aliyemloga Mzize, Mungu anamuona, pepo haioni. Bwana kapata nafasi nyingi kweli kweli, magoli yote kakosa. Watoto unajua wale mloga nani ujue? Yaani hapa sipepesa hata macho. Wale nani wale? Wafunga madishi Azam, si ndio walikuwa wanacheza wale kwa wafunga madishi Azam wale. Wale ndio wamemloga Dube. Tena akishirikiana na mtoto wa Mudi. Maana mimi nikizungumzaga mfunga madishi yule, mtoto wa Mudi akai pembeni kwa sababu wafunga madishi na Azam na nani wale watoto wa Mudi? Shamba la bwana Ali mbuzi bwana Ali pipa na mfuniko wale. Wale nakwambia mtu na shoga yake. Kwa hiyo wale wameshirikiana. Sasa hivi wameologa tu kwa wawili. Tena naweza kusema watatu. Dube amemloga, yule nani Mzize amemloga, nani yao Kwasa amemloga, si wengine watoto wa Mudi hawa. Sasa watoto wa Mudi subiri mwezi wa 12. Swali la full house. Benjamin Mkapa si ndio hivyo? Kaka lazima ipendeze kaka. Sasa tunaona faida ya kwamba tunatanguliza kwanza. Kwanza unajua unavyofanya vitu hivi bure, watu akija wengi, unaweza ukakuta mtu alikuwa na nyota yake ya kimchezo kabaki nyumbani, lakini watu tumezoa nyota zote zimekuja hapo kwa Mkapa. Kwanza unavyofanya vitu bure kama hivi, watu wanakuja na fly kwamba asante sana GSM. Sasa wale watu wakiwa na tabasamu, fadhila hizo mnapata ushindi. Si unaelewa? Sasa ile timu ya kausha damu ile, kila siku inawakamua wale. Wale mashabiki zao wanawakamua kila siku, kausha damu ile. Sasa kesho mashabiki unaweza kukuta, tunaona wale walikuwa wanalalamika ovyo bure, lakini wenyewe wamekuja. Sasa kesho watoto wa Mudi kwenye msafara mamba kwenye msafara mamba kenge akose.
Watu ambao wanapenda vya bure, hata watoto wa Mudi wanapenda. Ah, leo wamekuja kufanya nini? Sio wanasema bure zambi. Sasa mbona mwenyewe kaja? Wala watoto nao wanapenda vya bure. Sema hapo kwenye timu ya kausha damu, timu ya ukoo ile ya babu, ya shangazi, ya mjomba, ya bibi, ya mdogo mtu. Kwa hiyo sasa kesho atakuja. Unajua unapoona wanalalamika? Sio wanalalamika bure bure. Jana wanalalamikia uongozi ile wa Mangungu, jamani na sisi tupeni ya bure. Lakini sasa ile timu hawawezi, kausha damu ile kaka. Kwa hiyo sisi tukiamua, tunaweza tukasema kwenye hatua hii ya makundi, tukasema mechi zote bure. Hata kwenye ligi kuu tukiamua mechi zote bure. Kwani jana hujaona maji ndani? Kwani hujaona ndani kule watu tunarushia juisi tunakunywa kule? Hujaona kule? Juisi bure, maji bure, vingilio bure. Sisi mambo tunayaweza. Yaani si mambo tunayaweza. Sasa wewe kwa mfano leo tuhamasishane, jamani tuichangie klabu ya Yanga. Ikichanga milioni 200, hatujaingia msimu wote wa hatua makundi bure. Hatujaingia. Juzi juzi tofauti la ubingwa tumechanga shilingi milioni 200. Kwa mambo haya sisi tunaambieni watoto wa Mudi wachange kule. Pesa hawana. Haya kesho tunawaachia msala wao. Na kesho nakaa kwenye ubanda na vibuyu vyangu nagonga tu. Naomba mnipigie. Wala anaitwa nani Usingizi? Sasa kule kwa alotamka jina la Nsingizi Makonde, wala anaitwa Usingizi, watu wa kulalalala. Sasa kule kwao niliwaamsha kama bado amelala, kuna ubaridi kule. Sasa joto la Dar es Salaam kesho ataamka mapema. Kesho naona kuna jitu linakuja kupewa meza humo. Wewe subiri kesho kuna kesho anaamka mapema Dar es Salaam kuna joto. Mtoto wa Mudi kesho anakuja kupewa meza humo ndani humo. Wewe subiri utakuja kuniambia mimi. Ndio yani ikishadukunyuliwa meza humo ndani utasikia wale wahenga kuna msemo mmoja anautumiaga. Jamani ukishangaa ya Musa utaona Firauni. Yanga alipigwa moja, amekuja kushinda mbili, kaingia hatua ya makundi. Alafu toto la Mudi lilishinda tatu, leo hii limepewa meza, limebaki hapa hapa naenda kupanda vimbinyiko Mbezi. Ndio utasikia ukishangaa ya Musa utaona Firauni. Wewe subiri kesho. Maana nguvu zao zote watoto wa Mudi walizielekeza kwenye mechi hii. Sasa unakwenda kumshangilia mtu mwenyewe anaitwa Chizi. Unamshangiliaje Chizi sasa? Sasa umo ndani humo kakutana na watu piga magoli matakatifu acrobatic. Tumemgudulia mbali na mimi siwezi kufungwa mara mbili na watu wavua kambale. Wao wavuvi waona na wakutaga na vua nani? Makambale pale kwenye ziwa Nyasa pale. Yeye nifungwe mara mbili na Wanyasa wavua kambale. No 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 street.
Yaani hapo naingia Kiingereza.
No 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 no. Maana nimeshaingia tu makundi mwendo wa kupanda ndege tu. Kwa hiyo tuwaambie wenye visokolo kwinyo wote. Sasa hivi utoto umeshaisha. Sasa mtoto wa muda sasa ataniambia nini? Mwanzo unasema unakuja kuguduliwa. Ah, nani kaguduliwa sasa? Bim bim tumempa boda boda yule kwao. Sasa unaomba jana swali teremka Mwalimu Nyerere International anacheza cheza pale. Siku zote ukimwona mtu anacheza cheza sana ruka ruka, huyo ana dalili zote za kufa. Wala ndio hata hospitalini. Ukimkuta mtu anahangaika sana kitandani anapiga piga sana makelele, unajua huyo muda wote anakufa na kufariki. Ah, nani kafa humo ndani? Eh bwana Mchizi Vunga na ajabu, wala wavuvi wale nani wale Wanyasa wale. Kwao. Haya, nani anatamba mjini sasa hivi? Makelele mwisho Malawi, mwisho wa ndege. Ukija Dar es Salaam uwe na adabu. Wapi Mchezi Vunga hajapiga shoot on target hata moja. Hilo ndo pira winome pira uyangasule. Eh bwana, rais wote Tanzania na pepea kama kumbikumbi. Sasa kiloo changu kimetulia, kipo kwa tunyoro. Ngwale hatari kaka. Game is over. Game is over. Hatua makundi hapa. Lete Manchester, leta bwana, hatua makundi hapa uzungu anapenda kuita group stage. Sasa tukutane hatua makundi. Yanga pira winome, tumejidai, tukutane kimataifa zaidi.